Mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Mimi naitwa Armando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwangu anaitwa Samir Kaka. Tuko kwa ajili ya kukuletea taarifa za kiburudani na kama unavyojua leo siku ya Jumatatu. Kwa hiyo huaga tunakutana kwa ajili ya kupiga story za kiburudani. EP ya ALIKIBA Starter imekuja kudhihirisha kwamba ALIKIBA ana uchu na anatamani kuiona Bongo Flava ifike mbali. Kiukweli hata ukienda Nigeria, hata ukienda South Africa, mimi nimemwelewa sana ALIKIBA hapa. Kuna watu of course watakuja kulalamika kuhusu muziki wa biashara. Even Bongo Flava ni muziki wa biashara, tusiudharau sana, which is vitu vinatofautiana. Amapiano iko juu sana na Afrobeat ziko juu Afrika, lakini lazima tudumishe vya kwetu. Hiyo ndio tafasiri ya ALIKIBA. Msanii yupi wa South Africa anafanya muziki mwingine zaidi ya melody za kwao? Utakutana labda na Nasty C anafanya hip hop, kwa sababu hip hop sio asili ya South Africa. Hip hop ni muziki wa dunia kwa sababu ni lifestyle. Naelewa labda Kanye, Cassper Nyovest pia anafanya hip hop na baadhi ya watu wengine, which is watafanya muziki mwingine, lakini asilimia 90 wanafanya muziki wao. Ukienda Afrobeat, wasanii wangapi wamefanya amapiano? Unakuta wawili au watatu, Wizkid, Burna Boy, Runtown, Davido, tena kwa kushirikishwa na wasanii wa South Africa. Ndio tafasiri ya ALIKIBA alichokileta kwamba tufanye vitu vingine, lakini tusisahau Bongo Flava. Bongo Flava ndio muhimili wetu. Bongo Flava ndio umetambulisha wasanii wote unaowaona hawa. Hata wasanii watu wa nje kufahamu wasanii wa Tanzania wamefahamu kupitia ladha, sound ya Bongo Flava. Tafasiri ya ALIKIBA kufanya wiki ya Bongo Flava ilikuwa ni kuonyesha watu Bongo Flava ni melodi yetu na ni muziki muhimu sana, lazima tupromote kwa asilimia zote. Yeye alisema kabisa hii EP ni kwa ajili ya Bongo Flava tu. Tulimuuliza swali kwa wakati anazindua, kwa nini umeita wiki ya Bongo Flava? Naita wiki ya Bongo Flava ili kuipa heshima ya Bongo Flava, kwa sababu kuna ladha, kuna muziki mingi imekuja sana hapa ambayo sio Bongo Flava. Tukijisahau kupromote muziki wetu wa Bongo Flava, maana yake ni kwamba utakosa nguvu. Hata wasanii wote ambao wameenda international wamepelekwa na Bongo Flava. Tetema ni muziki wa namna gani? Pure Bongo Flava. My Number One ya Diamond, pure Bongo Flava. Cinderella ALIKIBA, pure Bongo Flava. So ukiangalia hata wasanii wetu kutambulika nje, walianza kutambulika kupitia Bongo Flava. Tusiseme eti Bongo Flava ni muziki mdogo. Muziki mdogo hauwezi kwenda. Utaenda kama sisi tutaupromoti. Lakini kwani ladha ya Bongo Flava ni mbaya? Haiwezi kupigwa kwenye clubs? Why? Ni sisi kuamua. Sisi kuamua. Juzi tumemwona Tyla yuko Marekani anachukua tuzo ya ile ya VMAs. Akawachana wale waandaaji wa VMAs kutoka Marekani. Nyie kwa nini kwenye vipengele vya Billboard, Grammy mnaweka Afrobeat tu? Afrika hakuna muziki mmoja. Kuna ladha nyingi, zikiwemo amapiano, zikiwemo hizo Afrobeat, zikiwemo Bongo Flava na muziki mingine. Sasa nyie kama mnaendelea kupromote muziki wa Afrobeat wakati muziki wa Afrobeat unatoka Nigeria, ina maana huu muziki mingine itakufa. Lakini pia kwa nini mnaweka wasanii wote kwenye category ya Afrobeat? Why? Afrobeat ni muziki wa Nigeria, not amapiano. Even hata nyimbo ya Diamond ya Komasava ile ni pure amapiano, pure amapiano, sio Afrobeat, lakini wao waliweka kwenye kipengele cha Afrobeat. Shwalabam pure amapiano, lakini wao wakaweka kwenye kipengele cha Afrobeat. Hao Grammy, Billboard, si nani? Sasa Tyla anawauliza, nyie mnaamini Afrika tuna aina moja ya muziki? Hapana, Afrika ni bara, lina mataifa mengi, kila taifa lina ladha yake ya muziki. Sasa nyie mkiweka Afrobeat halafu wasanii wote wa Afrika mkaweka kwenye kipengele cha Afrobeat, wengine wafanye Afrobeat. Kwa nini wa Nigeria wamewini? Wamepromoti cha kwao. Wamepromoti cha kwao. Sisi tutapromoti vya kwetu lini? Hiyo ndio point ya ALIKIBA. Ameanzisha wiki ya Bongo Flava na akasema EP yangu ya Starter ni only Bongo Flava, siwezi kuchanganya na ladha nyingine. Na ALIKIBA anakubali kwamba kuna muziki wa biashara, muziki ambao nao una trends. Hii ni trends, itakuja kutoka amapiano, utakuja muziki mwingine.
Sio kwamba tusifanye, tufanye miziki mingine, ila tusisahau Bongo Flava kwa sababu ndio imetulea, imetukuza na watu wengi wametufahamu kupitia Bongo Flava. Maneno ya ALIKIBA hayo. Na ndio maana kwenye media yake akatangaza ipigwe Bongo Flava tu, alafu iwe wiki ya Bongo Flava, tunaadhimisha Bongo Flava. Mimi nilimuelewa sana mshikaji, nilimuelewa sana, watu wachache watamuelewa. Na ndio maana nimeongelea hata kwenye comment watu wanasema EP ya ALIKIBA sio international. International ni nini? Ukisikia neno international unawaza nini? Nyimbo ya kimataifa ni sound, melody itakayokamata ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Vyovyote, iwe Bongo Flava, iwe mapiano, iwe hip hop, iwe nini, as long as imevuka mipaka ya Tanzania, hiyo tutasema hii ngoma ni international. Hakuna muziki umeandikwa peke yake huu ni international. Ukifanya muziki huu ndio international, ukifanya muziki huu sio international. Haipo hiyo. Sasa mtu anapokuja anasema EP ya ALIKIBA sio international, wewe international ni tafasiri vipi? Afrobeat na mapiano sio ndio muziki wa international pekee. Even Bongo Flava imezalisha ngoma za international. Ni wewe kuchagua sound yako na kufanya muziki wenye quality, simple. Hii EP ya ALIKIBA ni international, yeye atakavyoamua kuipromote. International is just a sound tu, muziki ambao utafanya hiti ivuke hiti. Hiti inatoka popote pale. Na sisi tumetoa hiti, tumetoa ngoma nyingi za international hapa hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Ngoma nyingi zimekuwa international kupitia Bongo Flava. Wala hakuna muziki umeandikwa huu ni kwa ajili ya international music only. Haipo duniani hiyo. Kila melody, kila sound, kila aina ya muziki, kila jini ya muziki inaweza kuwa international. Ni wewe utakavyopangilia mistari yako, uandishi wako bora, uchague melody nzuri, utafute beat kali. The African Beauty ya Diamond, pure Bongo Flava. Unanielewa? Pure Bongo Flava. Na kupenda Jay Melody sio international. Commando ya Mavokali sio international. Tetema ya Ray Vanny sio international. Utu ya ALIKIBA sio international. Outside na Bedroom za Harmonize sio international. Zote ni international na zote ni pure Bongo Flava. Pure Bongo Flava. Sasa unapoona vijana wengi wanajadili mitandaoni, hii EP sio international, wao wanatafasiri vipi neno international? Hapo ndio unaelewa ufikiriaji, unaelewa level ya kufikiria vijana wengi. Wimbo ukishavuka mipaka ya Tanzania tayari international. Hakuna taifa limeandikwa hili ni taifa maalum kwa ajili ya international, hili sio international. Au huu muziki fulani ukifanya mapiano ndio international, ukifanya Bongo Flava sio international. No. Hata singeli inaweza kuwa international song. Hata unaweza kutoa international song kupitia singeli. Unaweza kutoa wimbo wa international kupitia taarabu. Bi Kidude alikuwa anaenda kuperform Ujerumani, wapi, kila kona, na anafahamika duniani. Alikuwa anafanya muziki wa nini? Wa mapiano. Marehemu, rest in peace Bi Kidude. Rest in peace bibi yetu. Alikuwa anafanya muziki wa namna gani? Mduara. Lakini ule ndio muziki uliomtangaza akafanya show kila taifa. Alikuwa anafanya muziki wa namna gani? So usiamini kwamba ukifanya Bongo Flava haiwezi kuwa international, eti ufanye mapiano alafu Afrobeat ndio international. No way. Kikubwa zaidi mimi nilichopenda, katumia vijana maproducer kutoka hapa kwenye ardhi ya Tanzania. Vijana, hujamsikia Abo, hujamsikia Stukizi, maproducer wakubwa hujawasikia. Moko yuko pale, Jini yuko pale, Mafeeling yupo pale. Ni vijana wa Kitanzania tena wadogo. Vijana wadogo wachanga wameaminiwa, wamewekwa kwenye EP ya ALIKIBA, pure Bongo Flava. Kwenda mbali muziki ni promo. Muziki kwenda mbali ni promo, promo ya msanii husika. ALIKIBA kahamasisha msanii mmoja tu, kila mmoja akajua nchi nzima. Wiki ya Bongo Flava kivipi? Wiki ya Bongo Flava watu walikuwa hawajui. Maana yake ni kwamba amecreate jambo ambalo limekuwa na awareness, limekuwa taharuki kupitia Bongo Flava. Kila mmoja akawa anafikiria Bongo Flava kuna nini? Lakini msanii mmoja tukaamua yo na promote neno linaitwa wiki ya Bongo Flava. Kila mmoja akawa anafahamu nini maana ya wiki ya Bongo Flava. Of course shout sana media yake kwa sababu walifanya promo, wakafanya coverage sana mtaani. Sana kila mtu. Mimi mwenyewe nikawa nasema bwana, hii inaweza ikawa kitu hii. Wasanii wetu tukiamua tunaweza. Huyo ni msanii mmoja tu. Imagine taifa zima waamue tuna promote Bongo Flava, tunaandika wiki ya Bongo Flava. Kila msanii apromote Bongo Flava, aposti kwenye mitandao yake. Wewe unahisi tutakuwaje? Sisi hatuna umoja.
Wasanii wetu hawana umoja. Wakiamua linaweza likawa muda wowote. Wasanii wetu wa promote Bongo Flava. Labda serikali iamue leo kwa hichi alichoanzisha ALIKIBA, tunatenga siku maalum kwa ajili ya Bongo Flava. Media zote zinaposti Bongo Flava, wasanii wote wanadili na Bongo Flava. Wewe unahisi tutakuwa wapi? Mziki wetu utakuwa wapi? Wasanii wetu wana power, wana nguvu. Uzuri wake tumejaliwa wasanii wenye power Afrika. Tuna muziki wenye ladha kali sana. Ukitaka kuamini nenda kasikilize hii EP ya ALIKIBA, utakuja kuniamini mimi. Tuna muziki wenye ladha nzuri tamu, muziki wenye kusikika. So kiukweli wasanii wetu tuamue tu tupromote huu muziki wetu. Power tulionayo, tukiamua kupromote Bongo Flava itakuwa kubwa kuliko hata hiyo Afrobeat. Niamini mimi, wenzetu wamewini kwenye promo. Kingine kwenye EP ya ALIKIBA Status tumeona numbers inaanza kushika numbers kwenye chat nyingi, Apple Music, iTunes, tena inashika namba 1, Audiomack, of course. Spotify bado sana, kwa sababu sisi watu wengi hawatumii sana Spotify, so najua inaenda kule pia, so inakuwa kwa numbers. Na angalia inavyoshika numbers, inaogofya, inaonyesha ukubwa wa msanii kama ALIKIBA. Na of course nimefurahi kingine, video sio official video, ni videolizer, wanaitwa videolizer, eh? Kila wimbo na video yake, kila wimbo na video yake, tena ya kiasili, yani ile video unaona kabisa this is the Bongo Flava. Yes, yani huyu mtu amejipanga. Honestly speaking, ALIKIBA akajipanga, ALIKIBA akabadilika. Shout sana my brother. Kiukweli tukupongeze sana ALIKIBA kwa sababu of course kudumisha Bongo Flava ni moja ya ishara nzuri kwamba mbeleni ni pazuri zaidi. Bongo Flava lazima tuipromote sana. Shout sana my brother ALIKIBA. Sisi hatuna mengi ya kuongeza zaidi ya kupongeza na kusema kwamba hicho alichokianzisha cha Bongo Flava, hiyo ni kitu lazima kipromotiwe mpaka ifike hatua serikali itenge siku kwa ajili ya Bongo Flava. Hicho ni kitu bro.